Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani upande shabo upande chumo ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview niko na Bimdada Chocolate. Leo nakwenda kupiga naye mastori mbalimbali. Tutajua kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikimhusisha Bimdada huyu hapa kwenye mitandao ya kijamii akiwepo Dick Really, P-Boy Striker pamoja na Kizuboy Obio. Leo tunakwenda kufunga ukurasa na kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea katikati ya swala hili hapa. Mimi naitwa Ismakano pande shabu pande chumo ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Inakuaje?
Poa.
Mishe vipi?
Safi.
Ile ile. Mambo mengine yakoje lakini?
Mambo mengine yako vizuri sana lakini ni mazuri kwa sababu hiyo ni siku nzuri kwa mwanangu, birthday yake.
Ndio.
Kwa hiyo iko vizuri.
Ndio. Ya, hongereni sana kwanza.
Na asante.
Ndio. Vipi kuhusiana na magonjwa? Ushapona?
Mimi siumwi.
Ulikuwa unaumwa kidogo hapo before. Ulituambia kwamba ulikuwa unasumbuliwa na mafua.
Sasa hivi kidogo nimeshakuwa sawa.
Ushakuwa sawa. Jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Mtoto wako sasa hivi ameeneza miaka mingapi?
Mwanangu ameeneza miaka 4.
4. Birthday yake leo. Mtoto wako wa pili.
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ah, jamani hongera.
Asante.
Mimi bado nipo nyuma mpaka sasa hivi wenzangu watoto wanaeneza miaka 4, mimi bado tu.
Walotucheka tunawapa macho, tutawasaidia kulea.
Ndio. Yeah, na tuzungumzie kwanza kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Bimdada Chocolate. Dick Real alisema kwamba alikuwa anatoka naye kwenye mahusiano, lakini mliachana baada tu ya siku mbili tatu hizi hapa. Hii ilikuwaje?
Alijisikia ongea hivyo lakini masuala long time.
Ilikuwa ni maswala?
Ni masuala ya muda mrefu, yani yaishapita muda mrefu kwa mabifu yao na P ndo walosababisha mpaka yeye kuongea vitu kama na hivyo.
Kuongea vitu kama hivyo. Lakini uliwahi kutoka naye lakini ilikuwa before.
Before.
Sio kwa sasa. Anatuambia kwamba sababu za ugomvi ambazo zilitokea hapa ilikuwa ni kwa sababu ya mlikuwa kwenye mahusiano afu kwa umeenda kupiga picha na Brother P, hiyo ikawa imeleta utata kidogo kati yako na yeye. Ndio kwa kauli yake alivyozungumza kuonyesha kwamba mahusiano yako na yeye mliakata siku hizi mbili tatu tu hapa.
Sio hizi siku mbili tatu aliona ajitetee hivyo kwenu. Lakini ni masuala ya muda mrefu.
Ndio.
Kwa alijisikia, yani naweza nikasema labda alisikia roho ilimuuma kuona labda mwanamke aliyewahi kudate naye tena anakuwa na mtu ambaye wana upinzani.
Ana upinzani naye.
Hicho kitu kama ndo unaona kimuingia tofauti, ndo anaanza kujifanya, ndo anaanza kuniomba msamaha tena mara sijui nini, kutaka kujua undani wa kile tulichokifanya na P.
Kauli.
Sasa ni masuala ambayo hayamuhusu. Mimi naye tushamalizanaga muda.
Ndio. Na labda ulisema pia kwamba aliingilia kuhusiana na issue ambayo alikuona na mtu ambaye asielewana naye. Alikuona ukiwa naye pamoja. Mtu huyo hapa alikuwa ni nani?
Yaani aliziona zile picha, sio kwamba eti aliniona, maana mimi nina muda mrefu simuoni na wala yeye hatuonani. Tofauti na siku zile nilivyoenda kumkuta pale studio kwa Spade.
Ndio.
Basi.
Labda kwa sisi ambao hatujui ni uhusiano gani ambao upo kati ya Chocolate na P-Boy Striker.
Sisi ni mabesti tu, marafiki, basi kwa siwezi nikachagua mimi niwe na urafiki na nani. Sio mpaka niwe na urafiki na wanawake tu, mpaka nakuwa ni marafiki kawaida.
Mpaka wanaume pia wanakuwa marafiki. Ndio.
Tunasapotiana, sio yote tunapambania kitu kimoja. Kwa hiyo
Inakuwa hivyo. Yeah, na labda kwa upande wako hujawahi kufikiria labda kutoka na Brother P?
no.
Ikitokea labda amekutokea na kuambia Chocolate amekuelewa itakuwa vipi?
Kaishi kunitokea lakini sitaki.
Ashawahi?
Of course.
Aliwahi? Ilikuwa ni lini?
Long time.
Long time. Au ilikuwa ni siku hizi hapo kwa sababu Obio Brand alituambia kwamba kuna chatting ambazo alikuwa na chat, wewe ulikuwa na chat na Brother P uliwahi kumtumia.
Haya.
Ilikuwa vipi?
Yaani tatizo kuna watu wengine wana viherehere. Sasa yeye kama sisi tuna chatting sijui nini, yeye alizitoa wapi? Alikuwa anakosa cha kusema ndio maana aliongea hivyo. Yaani mimi sasa hivi jamani sijui nini kwa jamani kwanza nasikia njaa. Mmenikuta napika sijala vijaiva vitu vyangu. Kwa hiyo sichangamki kwa sababu tumboni kwangu panadai. Mida ya kula saa 6 sasa hivi.
Lakini ni mambo tu ya kuzungumza na unawaelewesha mafans.
Ni kawaida sema Kizoboi ni ana kiherehere, yani sijui nini yani. Yaani mpaka ananikera, unajua ananikera yule jamaa. Yaani ni hivyo tu.
Ndio.
Yaani sijui anatakaje.
Auelewi.
Mimi sijui anataka nini.
Ndio.
Sijui anataka nini jamani. Yaani sijui hata kinachowasumbua kitu gani, mimi sielewi.
Auelewi. Ndio, na chatting ambazo wanazungumza kwamba wako nazo, kwa sababu hata Diki pia anasema chatting hizo pia ako nazo za kuonesha kwamba P-Boy alikuwa anakupiga, alikuwa anatupia maneno kwa upande wako. Labda post hizi hapa au zile picha walizipataje?
Mimi sijui, yani mimi sijui kwa sababu kwanza hajawahi kunitumia.
Mazungumzo kati yako na P-Boy.
Wenyewe wanaosema wanazo, mbona hawajanitumia? Sasa mimi mwenye vitu vyangu nione ambavyo wanadai wenyewe wanavyo ambavyo mimi sina. Kwa nini hawataki kunitumia?
Ndio.
Maana mimi hizo taarifa ndio pia nilizisikia, nikampigia Kizoboi, nikampigia simu, nilimpigia simu mwenyewe. Kamwambia, "Oh, mimi sitaki masuala ya hivyo." Maana nini anajifanya anaruka. Sasa nyewe mnakaa mnanidadisi, yani mnaniongelea zaidi ya nilivyo mwenyewe. Yani mmevuka mipaka hata ya umri wangu nilokuwa nao. Kwa nini?
Ndio.
Mimi sijui hayo mambo. Kwa kama wanayaongea, wanayazungusha wenyewe huko, wameshajisikia kuniongelea, it's okay. Lakini sasa kama unampenda mtu usimlazimishe. Kama kuna mapenzi ambayo yanawezekana na yasiyowezekana.
Ndio.
Mtu hataki, hajakuelewa, muache na maisha yake. Itapendeza.
Ndio. Yeah, labda na kipi ambacho unaweza kuambia kuhusiana na hichi ambacho anakaa anazungumza kusema kwamba Chocolate alikuwa na date na P na zile chatting wenyewe wako nazo?
Mimi sijui niwaambie nini, unaona? Yaani wenyewe wana tabia za kike. Kwa hiyo hizo tabia zao za kike wenyewe waendelee. Siku nikikasirika, tumekutana site ambazo sio nzuri, nachukua mtandio na kuvisha.
Na tabia za kike.
Haki ya Mungu. Kwa sababu mimi hata sielewi.
Ukikutana nao kwenye site mbovu mbovu na wavisha.
Yaani mimi kama nina mtandio lazima nimvishe. Umeona? Maana mimi sielewi hata ni nini. Unajua kama una mwanamke sawa, mwanamke labda ni mzuri, like kama mimi najikubali. Umeona, labda sina maisha, na maisha ya kawaida, sina hela. Lakini mimi waga najikubali na nakubali maisha yangu na napenda maisha yangu.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikavuka hapa nilipo na siwezi kuwa wanavyotaka wao.
Ndio.
Hapana. Ehe. Kwa vitu kama na hivyo mimi naona kwangu ni vitu tu vya kawaida. Waga vinatokea ni kipindi.
Ndio.
Umeona? Kutokana na siwezi kukasirika sana kwa sababu mimi mwenyewe Mungu mwenyewe ndo ameamua kunipa.
Kunipa ndio.
Kaninyima maisha mazuri, kaninyima hela. Lakini sasa Mungu hawezi kuninyima vyote. Umeona? Kwa ni kama mfano mmoja. Mara nyingi mimi kuna kitu labda tuseme waga najiuliza.
Ndio.
Umeona? Maskini siku zote wanamjua maskini ni yule mtu ambaye waga ni choka mbaya, ambaye hana chochote, ambaye hana nguo nzuri, hali vizuri.
Ndio.
Umeona? Sasa mimi nashindwa kuelewa huyo maskini mpaka awekwe katika hatua hiyo kwamba maskini haogi.
Ndio.
Maskini hana maji ya kuoga. Maana usmati ni usafi, kuoga. Haya, mimi sina hela lakini mimi naoga. Navaa kile nilichokuwa nacho, sivai manguo ya mamilioni, navaa ile ile nilokuwa nao mimi 2000 naifua, inanitoka vizuri.
Ndio.
Kupendeza ni kuoga.
Ndio.
Nisipooga hata nivae nguo safi hapa ni bure. Sasa mimi nashindwa kuelewa kitu kama na hicho. Maskini. Maskini haya, una hela, Mungu kakunyima, sijui una hela, una nini, una nini. Kwa hiyo ina maana wewe hata maji ya kuoga pia huwezi kuoga. Labda tuseme nguo yako ile imechanika mpaka uivae chafu huwezi kuifua. Kwa ni najitolea mfano kama huo kutokana na wale watu ambao wanaosema oh anajisikia hana chochote. Ndio sina chochote, lakini mimi najikubali kwa jinsi nilivyo.
Ndio.
Mungu hajaninyima vyote. Mungu amenipa muonekano, Mungu amenipa kama mnavyoniona nyie.
Wenyewe wanakuona.
Na kile na kile ambacho Mungu amenipa ndio kinachowafanya wale vijana wenu wanashindwa kutulia sehemu moja. Kwa mimi sijui niwafanyeje. Kwa yule ambaye anaona ana makasiriko, anachukia, sijui mimi namtukana yule, mfungeni kamba. Wana familia zao kawaweke chini kwenye vikao, wawajadili, waniache na maisha yangu mabaya mazuri nilokuwa nayo.
Ndio. Ndio. Na vipi kuhusiana na hichi ambacho Obio Brand alizungumza kusema kwamba Chocolate tayari umeshakuwa bibi, kwa sababu mtoto wako kama wa kwanza, kwa kauli yake anavyosema, anasema mtoto wako wa kwanza akosi kama kitu cha miaka 8. Sasa kwenye umri wa Obio Brand ukienda kupunguza miaka 8 anakuja kujikuta wewe ni kama bibi yake. Labda ulivyosikia kauli hii kwa upande wako wewe masikioni mwako ilikuingia vipi?
Mimi ilinichekesha kwa sababu kama ni mtoto wangu wa miaka 8 ni yeye. Mimi mtoto wangu wa kwanza anaeneza miaka 4 na siku yake ya birthday ni leo. Kwa kama anasema na mtoto wa miaka 8 ina maana ni yeye. Yeye ndo mwanangu. Ehe, yeye ndo mwanangu. Na yeye naye apunguze kuwapenda mabibi kizee, maana mimi ananiita bibi nilomzalia baba yake, haina shida. Mimi sinaoni nimnyonyeshe baba yake, sio mbaya. Lakini sasa naye apunguze kuongea sana. Mwanaume sio muongeaji sana. Mwanaume huwa ni vitendo, sio kuongea. Sasa yeye anaongea, anaongea, msanii anakuwa muongeaji, anaropoka. Kuongea wachieni wanawake bwana. Sisi wanawake tunatakiwa tuongee, tutukane. Sasa sio mwanaume. Kwa hiyo yeye pale tayari mimi kwa upande wangu aisha left, kwa sababu mwanaume hawezi kuwa vile. Wallahi, mimi nakwambia.
Aisha left.
Aisha left long time. Yaani wewe mnamjua nyewe lakini mimi huko simjui. Ehe.
Ushamuka kwenye kundi gani?
Kama mimi si ni mwanamke. Kama mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamke kama mimi, kwa sababu anaongea sana. Mimi naongea sana na yeye anaongea sana, na maana mimi na yeye wote wanawake. Mashangazi, mimi bibi, bibi mkubwa, yeye bibi mdogo.
Mashangazi wawili.
Sisi wote yani, yeye ndio anaonaga mna ndio hivyo, anapenda mashangazi, madem zake wote na maex wake wote. Maana mwanzoni aliwahi kumnata Tina Brenda, dada wa watu kamnata, mwisho wa siku anamtukana, oh ni bibi. Yani watu wote madem zake wote wanakuwa mabibi zake. Haina shida, Tina Brenda alimnyonyeshia mama yake, haina noma.
Kwa hiyo nyota wawili mashangazi sasa hivi.
Na pamoja na yeye, yani mimi na yeye Tina Brenda alomuita mshangazi sawa. Mimi bibi yake mza babake. Tina Brenda alimuitaga bibi yake. Ina maana ni bibi yake mzaa mama yake. Ndio.
Ni okay. Labda una lolote la kumwambia Obi Brand?
Aache ukerere. Aache ukerere na aache kuongeongea sana. Aache kuongea, aachie wanawake sisi hapa.
Ndio.
Watu na midomo yetu. Lakini yeye, yani yeye ni mwanaume anatakiwa atulie. Na mimi najivunia mbegu yangu, yeye hatujui kama ni mzima ama vipi. Ndio maana mimi naomba na muhesabu katika walio left, kwa sababu hatujui kama kiuno chake kimejaa mbegu ama hamna, hatujui. Maana hata mimba ya ilozaliwa chooni hatujui kuisikia.
Kwa Obi huko.
Mimi sijawahi kusikia.
Hata fununu mtaani hamjawahi kusikia.
Mimi hata fununu sijawahi kusikia kama kuna mdada aliyezaa mwanae chooni, sijawahi kusikia.
Hii kali sasa.
Yaani kali vipi? Ndio jinsi ilivyo, anaongea sana, ana kiherehere.
Ndio.
Wewe unakuwa na kiherehere na mwanamke ambaye hujui background yake ya maisha ilitoka wapi, hajui. Haya, ananiona tu amependeza. Wow, wow. Wow, kwa mwanamke ambaye humhudumii, umtolee hata mia, naye amependeza. Nao ni mzuri, piskali, piskali. Ha, wanajua wanaonihudumia.
Ndio. Okay. Ya, labda una lolote la kumwambia Dick Real.
Dikri na yeye naye aache ujinga. Na ule pale ni ushenzi, na yeye pia nitasema ameleft kwa sababu akili zake hazimtoshi. Haya, mabifu yao ya yeye na ndugu yake P-Boy mimi yananihusu nini? Haya, labda ndio hivyo, sema sitaki zangu. Haya, tungesema labda haya na ningedate naye na yeye angenikatalia, yeye babangu, mjomba wangu. Anizuie mimi nisidate na huyu nikimuhitaji, nikitaka, nikimuelewa mimi. Sema ni hivyo tu.
Ndio.
Yaani jinsi mnavyoniona hapa waga siogoti. Mimi sio kiokote. Mimi sio kiokote. Kwa kama wanahangaika huko wenyewe wahangaike. Hata waniharibie CV it's okay, sio mbaya. Hamna anayejua anaishije. Hamna anayejua kula yangu mimi. Waniharibie CV haina noma.
Ndio.
Yule atakayeniona mimi ni bora kwake kama nilivyokuwa bora kwenye macho yao mpaka wanahangaika, atakuwa sambamba na mimi.
Ndio. Yeah. Yeah, na labda hivi ikitokea wamekuletea watu watatu hapa, wamekuwekea P-Boy Striker, hapa wamekuwekea Dick Real na hapa wamekuwekea Obio Brand. Labda kati ya hao watatu unaweza kutoka na nani?
Mimi yani watu ambao hawajielewi yani.
Amna. Hauwezi kutoka nao. Hauwezi kutoka hata na mmoja kati ya watatu. Hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kukuvutia nini kati ya watatu.
Yani ndo hivyo, yani kuna wengine ilitokea kama vile nilijikwaa, yani nilijikwaa juu ya mgongo wa chura. Ehe, mpaka sasa hivi nahisi kama povu lanitoka.
Ndio.
Kwa Mungu tu.
Mungu tu. Ndio. Na labda Chocolate ni mwanamke ambaye huwa anataka kutoka na mwanaume ambaye yuko vipi?
Yaani mimi na mwanaume ambaye kwanza anajiheshimu. Pili, hata kama atakuwa ni msanii lakini asiwe na skendo za ajabu ajabu mtandaoni.
Ndio. Yeah, labda kwa hapa kwetu nyumbani ushawahi kuona labda kijana ambaye yuko na sifa kama hizi na ni msanii ambaye anaimba vizuri hapa nyumbani?
Ya, wapo, lakini kwa ambaye mimi ninamfahamu kabisa kabisa ni Dalmo Boy. Dalmo Boy anaimba, anafanya kazi vizuri.
Ndio.
Japo ni hivyo na yeye anakuja anajikongoja mdogo mdogo, lakini ni kijana ambaye sijawahi kumsikia na skendo za ajabu ajabu. Kwanza sijawahi kumuonaga ovyo vitu vya ajabu ajabu, mara sijui huyu amefanya hivi, mara sijui kafanya vitu gani, sijui mara kafanyeje. Sijawahi.
Haujawahi.
Yaani kiukweli mbele za Mungu mimi sijawahi. Yaani kidogo huyo, japo na yeye ni hivyo anasemaga mapenzi hayachagui, si ndio?
Ndio.
Japo na yeye ni mfupi, mimi sipendaga wanaume wafupi, lakini kutokana tu tabia zake, behavior yani wanaita hapa. Yeah, behavior yake inaweza kanifanya mimi nivutiwe na yeye.
Ndio. Ushatokea tayari kumvutia Dalmo Boy?
Wewe naye nini? Mbona unakaa wewe ni muongo muongo sana mwanangu.
Ni kitu ambacho mafans ni kitu ambacho mafans wanabidi waelewe, ni kitu ambacho mafans wanabidi waelewe.
Unaona kama vile unaanza kuchimba chimba vitu. Wajue nini? Wajue nini? Wajue nini?
Kwa sababu hapa katika playlist ambayo tumekupa tukiangalia Brother P Mnyamwezi mkubwa na jina lake hapa nyumbani.
Hamna lolote, hamna lolote, hamna kitu. Yote hamna lolote. Maana wale ndio ni wanajiita ni malegend, ndio ni malegend, lakini hawajiweki katika nafasi zao, ndo shida.
Ndio.
Ukierere ni mwingi, wana kimuhemuhe.
Ukielewa. Lakini vipi kuhusiana na Dalmo Boy? Kama una
Dalmo Boy siwezi nikamwongelea kibaya yule mkaka.
Ndio kama mwanzo nilivyosema, ni mfupi mwembamba sawa, lakini tabia zake zinaweza sio mimi tu, hata kwa mtu mwingine yule, maana ni mtu ambaye hana skendo chafu chafu sana kwa hapa kwetu.
Zinakukosha. Ndio.
Na anafanya kazi vizuri. Japo wa marejendi wenu wanafanya kazi vizuri, lakini na wenyewe nao akili zao bwana kama nywele za kwapani. Tuendelee.
Lakini katika moyo wako kuna kitu fulani ushajijengea kuhusu Dalmo Boy vipi?
Bana, mbona kuna niuliza uliza sana? Mimi nimeshasema ana tabia nzuri sawa, lakini wewe unang'ang'ana unataka ujue nini?
Ikitokea labda Dalmo amekutokea unaweza kumuelewa.
Mimi sina pumzi bwana. Ina depend, nikiwa na sina mahusiano tunaweza tukadate. Lakini kama nitakuwa na mahusiano yangu siwezi. Cause naweza nikamweka karibu tu kama best, kutokana lazima kuna vitu, kuna nanili, kuna vitu nitavipata kutoka kwake kwa sababu atanishauri mazuri.
Ndio. Lakini tabia zake unazielewa.
Ana tabia nzuri. Ana tabia nzuri.
Ana tabia ambazo zinamshawishi Chocolate kutoka naye.
Ismakani, naomba ujitulize mwanangu. Jitulize kabisa.
Ni kitu ambacho mafansi wanataka kujua. Mimi nauliza kwa niaba ya mafansi.
Wanataka kujua nini? Mimi ndo nishasema, wamesikia mafansi jamani, mimi nina njaa sijala kwanza mmenikuta ndo hivyo kama mnavyoniona, nataka nile nioge, nijue nafanyeje leo siku nzuri kwa mtoto wangu nimwandae.
Ndio. Ndio.
Jamani, nimesema Dalmo Boy ana tabia nzuri na kuacha tu Dalmo Boy, kuna wasanii pia hapa kwetu ambao wanafanya kazi vizuri na hawana skendo za ajabu ajabu. Kwa mfano naweza nikasema kuacha Dalmo Boy, kuna Araton, sijui kumsikia na skendo za ovyo, kuna Junda Boy wanaimba vizuri, ni After All brand hiyo, wanafanya kazi vizuri, lakini sijui kuwasikia na skendo za ajabu ajabu na nyimbo zao ziko vizuri.
Ndio.
Like Peleshika, Peleshika naipenda. Peleshika mwana wa mama naipenda sana.
Unipenda sana ile kazi. Ndio. Neno tena kwa Dalmo Boy. Maana tumemzungumzia zungumzia sana.
Wewe ndio umeniulizia ulizia sana. Mimi nimemtolea tu mfano. Ushaanza kusijui vitu gani?
Katika mfano huo kuna vitu ambavyo huwa vinajificha huko kwenye mfano.
Hakuna cha maamla nini? Mbona nimesema After All brand na yenyewe imefanyeje? Ndio hivyo.
Neno tena labda kwake. Kama labda anakusikiliza.
Yani ananisikiliza mimi saizi.
Kama anakusikiliza saa hizi.
Aendelee kuwa hivyo hivyo.
Alexander TV for professional update.